Mimi ninachokitaka fursa hii ni kwa kuishika kwa mikono miwili, kwa kumwozesha binti wetu Faida kwake.
Nini?
Sasa unashtuka nini sasa? Kitu gani cha ajabu ambacho hujawahi kukifanya? Na hata kama binti yetu akitembelea nyayo zako, kwani kuna tatizo gani? Hata mila yetu inasema hivyo.
Lakini
Lakini nini? Sikiliza nikwambie, mimi ndo mwanaume na hakuna yoyote wa kupinga kauli yangu mimi. Nimeshasema lazima Faida aolewe na Ali, utake usitake.
Mpenzi wangu, wewe ni mbalamwezi kwangu ambaye sitamani hata sekunde moja nikae mbali na uwepo wako. Nakupenda sana Faida.
Nakupenda pia Togo, ila nilikuwa naomba uniahidi kitu kimoja.
Nipo tayari hata uhai wangu.
Sawa, naomba uniahidi kuwa hutoniacha kamwe na kunitelekeza kisha kwenda kwa wanawake wengine.
Nakuahidi kipenzi.
Niahidi pia kuwa utanisubiri hadi pale nitakapomaliza elimu yangu.
Faida, wewe ni sawa na thamani ya sarafu ambayo siwezi nikaruhusu hata dakika moja ikadumbukia kwenye choo. Na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu na shahidi mti tunayoegamia hapa kwamba nitakusubiri hadi pale utakapokamilisha ndoto zako. Pengine umeshaumizwa vya kutosha, lakini nataka nianze ukurasa mpya na wewe. Nakupenda sana kipenzi changu.
Nakupenda pia Togo, ila nilikuwa naomba acha situwahi, maana imekuwa nyuma sana na Suzi nimeshamsubirisha vya kutosha.
Sawa, naomba basi uwe makini.
Asante. Kwaheri.
Asante.
Amna. Hivi Faida, vipi kuhusu malengo yako ulioniambiaga?
Suzi, bado sijasahau, ila sina namna kutokana na mazingira tulionao kwa sasa.
Ni kweli ndoto zangu mimi ni kufanikisha kielimu na hiyo haipingwi. Ila nalazimika kumpenda Togo maana bila yeye sitoweza kujihudumia. Na hali ya wazazi wetu ndo kama hiyo tena.
Vipi Mwalimu Samueli, wazazi wako wakishakujua, huoni kama watakuleta shida kwenye mapenzi yako?
Sijui, ila bado imani yangu iko pale pale.
Unamwamini Togo?
Suzi, hakuna binadamu anayeweza kugundua kilichomo ndani ya moyo wa binadamu mwenzie. Kuna wengi wanakuja kama watakatifu, wanajifanya wema usoni, ila moyoni hawana utofauti wowote na nyoka. Ila ninachoamini kwake ni upendo wake tu kwangu.
Sawa, hamna shida. Twende nyumbani.
Habari ya huko nyumbani?
Mzee mjini si wazima. Yeah, labda za hapa. Vipi mzee, maandalizi yangu yakoje?
Maandalizi iko sawa, wala usijali kabisa, wala usio na wasiwasi, ujisikie huru kabisa, kila kitu kiko sawa.
Asante sana.
Maria mke wangu, najua kwamba tuna ugeni.
Shikamoo.
Binti yangu, basi katue makuni alafu uje mara moja. Bwana Ali, kama nilivyokuambia,
Yes, mzee.
jambo la kuja kutafutia jiko kwenye kijiji chenu ni jambo la heri sana.
Asante.
Hebu keti hapa binti yangu. Faida,
Be?
huyu anaitwa Ali, kijana wa mzee Kakombe aliyezaliwa hapa hapa kijijini kwetu, lakini kwa wakati huu anaishi zake mjini. Ali mwanangu,
Yes baba.
huyu anaitwa Faida, ni binti yangu.
Oh, nashukuru kufahamu sana Faida.
Na mimi pia.
Faida, najua ujue kila ambacho kinaendelea, hata mama yako pia ajue chochote, lakini kuna jambo nataka tuzungumze. Najua Ali tayari ni mtu mzima sasa na ana vitu vingi vya kufanya kwenye maisha yake, na pia anataka kubadilisha maisha yake, yaani anataka kufungua ukurasa mpya. Kwa hiyo basi tulikaa chini mimi na mama yako na kuona sio mbaya Ali kukuoa wewe.
Nini? Baba, unazungumzia jambo gani? Mbona sikuelewi?
Faida binti yangu, unataka niongee mara ngapi ili unielewe? Sasa sikiliza nikuambie kitu kimoja. Kama mimi nimeshaamua na hakuna mtu wa kuipangua, utake usitake utaolewa naye.
Baba, mama, mnawezaje kuchukua maamuzi magumu bila kunishirikisha mimi? Mama, kwa ufupi sipo tayari kuolewa na mtu yeyote yule. Mimi bado nasoma, tena nina miaka 14 tu, sijatimiza hata umri wa kuolewa.
Kaa kimya wewe. Unataka kunipanda kichwani, si ndio?
Umeona kama umeshakuwa. Sasa sikiliza kwa taarifa yako. Utake usitake, utaolewa na Ali. Wewe ndio umetuzaa. Umetuzaa wewe na kuuliza. Sinaongea na wewe. Tinga sana. Samahani sana Bwana Ali kwa hili.
Mzee. Labda ningerudi kwanza maana naona kama sijaja kwenye muda sahihi.
Kabisa. Sio mbaya. Lakini hacha nikuhakikishie kitu kimoja. Ujisikie huru na nitahakikisha kila kitu nakiweka sawa kama nilivyokuahidi wewe. Na wala usiwe na wasiwasi.
Sawa mzee, nimekusikia.
Aya.
Mzee Kasenga, kwani kulikoni? Mzee Kasenga, Mzee Kasenga.
Nani atanikumbusha tulichosoma jana mathematics?
Faida, pita huko.
Mzee Kasenga,
Nasema ukae kimya. Sawa. Nasema ukae kimya.
Lakini kumbuka kama hapa ni shuleni, Mzee Kasenga.
Natambua hilo. Pita huku.
Mzee Kasenga,
Nasema pita huku.
heshima hata serikali.
Nasema hivi, ukae kimya. Hebu pita huku.
Mzee Kasenga, umevunja sheria.
Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie, ni binti yangu. Nina kila haki ya kufanya chochote.
Hata kama ni binti yako, lakini kumbuka kama ni mtoto wa serikali huyu.
Sawa. Sasa utajua kama ni wa serikali au ni wangu. Na upita huku.
Mzee Kasenga, Mzee Kasenga.
Utulie. Nasema utulie.
Huyu ni mwanafunzi wa serikali.
Nasema utulie. Ni binti yangu mimi. Hebu pita huku.
Sio wa kwako Mzee Kasenga.
Wewe unasema utulie.
Ni mwanafunzi wa serikali huyu.
Sawa. Utatambua kama ni binti yangu au sio binti yangu.
Uliza, nimeshakwambia nini kuhusiana na elimu? Ina maana hautaki kunisikia, si ndio? Eh? Yaani kila nikiongea hutaki kunisikia. Uliza wewe, naongea na wewe. We Maria. Wewe mama yako una akili mbovu kweli. Maria. We Maria. Nakuuliza wewe, kwa nini umeenda shule? Eh? Kwa nini umeenda shule? Hebu pita hapa. Kila nikiongea wewe unisikii. Basi. Kwa nini mjinga sana? Sasa wakati mwingine nikuone tena. Kama kwa mwanamke thubutu kwenda shule uone. Nitakuua nakwambia. Nitakuua. Pumbavu wewe. Yaani kila nikiongea hutaki, kila nikiongea hutaki. Eh? Nakuuliza. Pumbavu. Thubutu tena. Kama wewe ni mwanamke. Kama wewe ni mwanamke, thubutu tena kwenda shule uone. Nitakuua. Mjinga sana wewe. Ina maana kwa nini umemruhusu kwenda shule? Nakuuliza kwa nini wewe kaa kimya.